Kama awali nilivyokujulisha kwamba tupo na meneja wa kitengo cha mawasiliano na masoko kutoka shirika la uhandisi na usanifu mitambo Tanzania TEMDO Eugene, na wako hapa kwa ajili ya shughuli zao ambazo wamezileta hapa, na moja kwa moja niweze kumkaribisha ili tuzungumze mawili matatu. Karibu sana kiongozi, habari za jioni.
Salama kabisa.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mmasi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko katika taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO.
Sawa. Leo mko hapa, pengine labda ni kipi ambacho mnakifanya hapa?
Ya, kama tunakifanya hapa sisi TEMDO tunatengeneza teknolojia za aina nyingi nyingi, lakini kwa leo hapa tumekuja na teknolojia za vifaa tiba. Maana tunajua leo hii tutakutana na wadau wengi hapa, kuna wabunge, kuna wakuu wa mikoa, kuna madirekta wa majiji pamoja na halmashauri na vile vile kuna viongozi wengine wa serikali wako hapa hivi. Kwa hiyo tukaona tuje na vifaa tiba ili tuweze kuviuza kwa na kuonyesha kwamba TEMDO sasa hivi tuna mwaka mmoja sasa hivi toka tuanze kutengeneza vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya. Maana vifaa tiba vingi vinatoka nje ya nchi kama vile vitanda vingi vinatoka nje ya nchi pamoja na kama vitanda vya kujifungulia mama wajawazito, vitanda vya kuwekea vya kulazia wagonjwa, vitanda vya kwa ajili ya kukagulia mgonjwa pamoja na makabati ya kuhifadhia vitu vya wagonjwa. Na hivi vile vile tuna mortuary cabinet kwa ajili ya kuhifadhia miili ya marehemu, ambao hizi mortuary cabinet ziko za aina nyingi. Kunao ya mili 3, iko ya mili 6, huwa tunatengeneza kutokana na mahitaji ya mteja. Lakini vile vile tuna kiteketezi cha taka za hospitali. Huwa taka za hospitali ni hatarishi kwa watu wanaozunguka ile jamii pale pamoja na mazingira. Kwa hiyo tuna kiteketezi cha taka ambacho tunaita biomedical hospital incinerator kwa ajili ya kuchoma takataka hatarishi za hospitali.
Sawa. Sasa kutokana na shughuli zenu ambazo mnazifanya, pengine labda msaada wenu sasa upande wa hospitali hizi ambazo zinatoa huduma kwa jamii ni upi hasa? Ina maana ni kwamba nyie mnatengeneza vifaa lakini upande wa hospitali mnafanya kwa mauzo au sijaelewa?
Ya upande wa yani sisi baada ya kuona kwamba kuna changamoto kwenye vifaa tiba kwamba vinavyotoka nje ya nchi havikidhi mahitaji au havikidhi ule ubora wa mazingira ya kiuhalisia ya Kitanzania. Kwa hiyo tumedesign vitanda ambavyo ni imara na vinadumu muda mrefu na kwa bei nafuu. Kwa hiyo vitanda ni kwa ajili ya kuuzia mahospitali. Na mpaka sasa tumeshauza vitanda takriban 1000 kwenye mahospitali. Kwa hiyo bado tunaendelea kujitangaza ili kwamba baadaye hata MSD waweze kujua vizuri na wasiweze kuagiza vitanda nje ya nchi, sababu ni vitu ambavyo vinapatikana hapa na ni imara, na vile vile ni rahisi kwa sisi TEMDO baadaye kuja kutoa huduma kwa ajili ya kufanyia maintenance, kuweza kurekebisha katika vifaa tiba. Lakini tunazungumzia vifaa tiba, sio lazima tu vitanda peke yake. Kwamba tumeanza, tuna tayari tumesha design vifaa tiba vya aina 17. Lakini tumeanza kwanza na hivi vya aina 8, lakini tunapoendelea tunaenda tukitengeneza vingine. Kwa hiyo lengo tunataka katika sekta ya afya vifaa vyote viweze kutengenezwa hapa nchini.
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi tangu mmeanza programu hii ya kutengeneza vifaa tiba, labda hali ikoje sasa? Kuna mabadiliko yoyote pengine labda kwenye sekta ya afya au bado changamoto ni zile zile?
Hali kwa sasa naweza kusema ni nzuri sababu kwa muda mfupi, lakini bado tumeweza kuitangaza na Wizara ya Afya imeweza kutikia mwitikio, na maana kwamba kuna ambavyo tumeshaviuza. Mfano kwenye vitanda tumeshauza zaidi ya 1000, hizi bedside locker nao zaidi ya 1000 tumeshauza. Ukiangalia mfano kwenye viteketezi vya taka za hospitali, kwa sasa hivi utaona hospitali nyingi za wilaya pamoja na hospitali za mkoa nyingi za viteketezi vya afya kutoka hizi incinerator kutoka TEMDO. Tumeshauza takriban zaidi ya hivi viteketezi vya kuchoma taka hatarishi zaidi ya 80 na bado tunaendelea kuuza, na unakuta kwamba hata kama halmashauri ikisema labda kwenye incinerator bei tunauza sisi ni iko chini ukiangalia na ile kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunaweka kwamba baadaye tutakuwa tunaweza kupata soko kubwa zaidi na kuweza kusaidia serikali isitumie fedha za kigeni kuagiza vifaa ambavyo vinaweza vikatengenezwa hapa nchini.
Eugene Peter.
Naam, kama siku
Naamini una lolote, naamini una kitu cha kumuuliza hapa. Hebu karibu Eugene kuhusiana na ishu ya vifaa tiba.
Mheshimiwa alisema kwamba kwa hivi vifaa tiba ambayo tumetengeneza ni kwamba Wizara ya Viwanda itashirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinapatikana katika hospitali zetu. Yaani pale hospitali zitakuwa na mahitaji ya vifaa tiba, vile vinachukua kutoka TEMDO.
Na moja kwa moja ni kwamba
Kwa sasa hivi vifaa tiba, ukiangalia TEMDO kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 30 kutokea mwaka 1980 tumeanza kutengeneza teknolojia za aina mbalimbali ambazo zilikuwa kwa ajili ya kuaji thamani kwenye mazao ikiwa pamoja na kuhudumia viwanda vikubwa, vidogo na vya kati. Lakini kwenye upande wa vifaa tiba kama nilivyoeleza hapo awali, ni kama sasa hivi tuna mwaka mmoja toka tumeingia kwenye vifaa tiba. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia muda mwingi kwenye kujitangaza ili tuweze kujulikana zaidi, sababu kuna kufahamu kuna wateja sasa hivi kwenye halmashauri wameshatufahamu moja kununua moja kwa moja kwetu, na vile vile na MSD na wameshaanza kututambua. Kwa hiyo tunaamini kama tunavyoendelea kujitangaza na kupata fursa kama hizi tulivyokuja kwenye ala tuja kujitangaza, itasaidia zaidi kuweza kujulikana kwa upande wa vifaa tiba, ukifananisha na huko nyuma ambapo tulikuwa tunatengeneza vifaa kwa ajili ya kuadd thamani kwenye mazao pamoja na kutengeneza spare part ya viwanda pamoja na kuinstall viwanda.
Bwana, niwapongeze sana ndugu yangu, na karibu sana Megafm bwana, Mimi nafikiri kwamba sasa kwa ufupi, lakini nafikiri ni vyema pia mkarejea kwa ajili ya kuzungumza zaidi na kwa ajili ya kuwataarifu wananchi.
Ah, unakuwa nyingine. Sasa mimi bwana turudi nyingine ndani.